Afya salama.
Naitwa Profesa Harun Elmada Nyagori. Mimi ni daktari bingwa mshauri mwandalizi magonjwa ya ndani na maradhi ya moyo. Ninatoa huduma mbalimbali hasa katika hospitali za kitaifa, hospitali za mikoa na vituo mbalimbali vya afya hapa Tanzania. Leo nataka tuongelee juu ya madhara ya joto kali. Madhara ya joto kali. Mwili wa binadamu mara nyingi unahitaji kuwa na joto, na joto linamsaidia sana mwanadamu linapokuwa kawaida, na linapokuwa limezidi kupita kiasi, basi mwanadamu anaweza akapata madhara makubwa ya kiafya. Tuweze kuangalia mtu anapataje joto kali. Unaweza kupata joto kali hasa kutokana na mazingira ambayo unaishi, iwapo kama nyumba unayoishi haina sehemu mbalimbali za kutolea hewa. Lakini pia unaweza ukapata joto wakati kama unaendesha mashine ambazo zinatoa joto kali, kwa mfano matrekta, mashine za kusaga na mashine mbalimbali. Unaweza ukapata joto kali mtu anapokuwa anafanya mazoezi kasi au mazoezi makali kupindukia au kupita kiwango. Na unaweza kupata joto kali hasa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya kawaida kama hivi tulivyo sasa. Na unaweza ukapata joto kali hasa unapokuwa umepata aidha chemical au umeogelea katika mazingira ambayo yanaweza kaathiri ngozi yako. Hayo ndio mazingira ambayo mtu anaweza akapata joto kali. Sasa joto kali linaweza likasababisha madhara gani kwenye mwili? Mwili unaakisi joto kali hasa kwa kupitia ngozi, kupitia macho na kupitia kuakisi viungo mbalimbali vya kwenye mwili. Na hii mionzi inapokuwa inakupiga au joto kali inapokuwa inatokea, inaweza kusababisha mfumo wa damu, kwa maana kasi ya damu kubadilika. Kwa hiyo mwili mara nyingi huwa unaakisi kutoa vitu mbalimbali kwenye mwili ambavyo vinaashiria kama ni sumu kwa njia ya mkojo au kwa njia ya jasho. Inapotokea hali kwamba sasa jasho limekuwa jingi sana au mkojo umetoka nyingi sana, unaweza ukapata tatizo la kupungukiwa kwa maji mwilini. Hii condition au hii hali tunaita dehydration. Unapowezekana kupata hali ya kupungukiwa na maji mwilini, unaweza ukapata madhara makubwa sana, ikiwezekana ni madhara ya figo au madhara ya kukosa virutubisho vingi kwenye mwili, ikiwa ni madini ya chumvi na madini mbalimbali ambayo ni muhimu katika binadamu. Kuna madhara muhimu ambayo watu wanaweza wakapata madhara makubwa kutokana na joto. La kwanza ni damu kwenda kasi kupita kiasi na kusababisha mishipa ya moyo kupeleka damu kwa kasi na mapigo ya moyo yakaongezeka. Na kadri mapigo ya moyo yanavyoongezeka, inaweza kusababisha misuli ya moyo kupanuka na mtu akapata shinikizo la damu au akapata tatizo la mishipa ya moyo. Madhara mengine yanayosababisha damu kwamba kubadilika na kuweza kusababisha ni damu kuweza kupata madini ambayo yanaweza kubadilisha mazingira yako ya mwili, aidha madini kubadilika na kuweza kupata mambo mengine ambayo yanaweza kuchangia ukapata usongo wa mawazo. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha tatizo la joto kuwa kali na kusababisha madhara kwa wanadamu ni kusababisha kukosa usingizi. Mtu akosa usingizi kwa masaa ambayo anatakiwa alale kwa kawaida. Na kwa kawaida wakati fulani mtu anaweza kupata shida ya kushindwa kutoa dawa nyingi au sumu nyingi mwilini kwa kukosa virutubisho, hasa wakati anapotoa jasho kali. Madhara mengine ambayo yanaweza kusababisha mgonjwa au mtu akapata madhara kutokana na jasho ni kuchoka sana. Na unapochoka sana, tuna imani kwamba mwili unahitaji kula sana kupita kiasi. Na unapohitaji kula sana kwa sababu ya kuchoka sana, basi mwili wako unaweza kuongezeka uzito, ukawa na uzito kupita kiasi na ukaweza kupata madhara aidha ya sukari au madhara mengine yanayotokana na mfumo mbaya wa ulaji wa chakula. Kuna mtu amekuwa akiuliza swali kuhusu madhara ya kafeini hasa wakati wa joto. Kafeini ni aina ya virutubisho ambavyo huwa mara nyingi vinafanya damu kwenda kasi. Kwa hiyo mtu anapenda kutumia ile ili aweze kutoa jasho au kufanya moyo wake kwenda kasi. Unapotakiwa kunywa kafeini, kuna watu ambao hawataruhusu kabisa kutumia kafeini. Mojawapo ni wagonjwa wale ambao wana shinikizo la moyo. Unapotumia kafeini unafanya damu kwenda kasi na kusababisha aina fulani ya vichocheo kama catecholamine au corticosteroids na vitu vingine kuzaliwa kwa wingi na kusababisha damu kwenda kasi na kuleta madhara ya moyo. Jambo lingine, kafeini inaweza kusababisha kukosa usingizi kwa sababu inaenda kwenye mishipa ya fahamu ya ubongo na sehemu inaitwa metacolon Inafanya hii homoni inayofanya ulale usilale, kwa hiyo unaweza kukosa usingizi wa masaa mengi ya kutosha. Kwa hiyo tunashauri kwamba kama unapata caffeine basi iwe kiasi kidogo sana na isiweze ikatengeneza uarabuni wa kuweza kuzoea, tunaita addiction, kwa sababu ukiwa unakunywa mara kwa mara mwili unazoea na unatengeneza uarabuni wa kuweza kuzoea kunywa kila mara. Tunashauri ikiwezekana caffeine isizidi kiasi kidogo sana cha ikiwezekana hata mils 100 kwa siku, na iwe mara moja kwa kuruka kwa siku, au ikiwa 9 mara tatu ndani ya wiki moja. Madhara mengine yanaweza kusababisha kutokana na joto kali ni ile hali ya kuweza kutosha kushindwa kufikiri kupita maelezo. Yaani unafikiri vitu ambavyo haviwezi kuweka kufanya. Yaani uwezo wa kufikiri unapungua. Kwa nini? Kwa sababu kuna viundo vimoja ambavyo vinakuwa vimeathiri ubongo wako na kuweza kukosa uwezo wa kufikiri kwa jinsi inavyotakikana. Sasa namna gani ya kuweza kuepuka joto kali? Leo nitakwambia mambo mafupi. La kwanza, jitahidi sana unapokuwa peke yako kuwa na nguo ambazo zinakuacha wazi. Kama ni mtoto basi awe wazi. Jambo la pili, jitahidi sana kama una tabia kwenda kuogelea, uwe unaogelea mara kwa mara, ikiwezekana hata mara tatu au mara nne kwa siku. Jambo lingine la tatu, jaribu sana kunywa maji ya kutosha. Ikiwezekana pata vyakula ambavyo vinatengeneza maji mwilini, kwa mfano madafu au hali nyingine ya matunda makali ambayo yanatengeneza maji mwilini, au kunywa maji ya kawaida anayozungumza ndani ya lita 1.5 mpaka lita 2 kwa siku. Jambo lingine, kupunguza kufanya mazoezi makali kwa kasi. Kuwe na muda wa kufanya mazoezi lakini yasipitilize kiasi. Ikiwezekana kutembea dakika 40 kwa siku au kuliko kwenda kufanya vitu ambavyo vinaweza vikafanya mwili kuuchosha. Na jambo lingine la mwisho ni kuweza kuamini kwamba usikae sehemu ya jua kali au usikae sehemu ambayo inatengeneza joto kali. Tunashauri wananchi kama wanaweza waweze kupata nyumba ambayo inaweza ikabadilishana hali ya hewa, tunaita cross ventilation. Kumekuwa na matumizi makubwa ya AC, lakini AC ni artificial air, ni hewa ambayo inakuwepo imetengenezwa kwa ajili ya kusupport wewe kubadilisha mazingira ya joto. Kuna watu ambao wanapata madhara fulani au wanapata effect mbalimbali. Mojawapo ni watu kupata mafua ambayo yanasababisha allergy ambayo ikafanya usijisikie vizuri. Jambo la pili, kuna wengine wanapata vifua, wanakohoa kwa sababu ya hiyo hewa ambayo inajitokeza. Lakini la tatu, kuna watu ambao wanapata pia pneumonia kwa kupata AC kwa muda mrefu. Lakini lingine, kuna watu ambao baadaye mabadiliko haya yanaweza kawafanya wakawa wanapata joto kali sana kwenye miguu kwa kuzoea matumizi ya AC. Tuwe na kaida ya kupenda kupata hewa ambayo ni natural au hewa ambayo imezoea inayozunguka ndani ya nyumba, tunaita cross ventilation. Asante.